Usiyekauka katika majumba ya watu. Aya, sema sasa, umekuja kufanya nini huku? Eti ama umekuja kumtafuta Nantes? Ha? Manake inaonekana pia unampenda na Nantes kaka yangu. Nikuambie tu, kaka yangu hana mpango na wewe. Namwambia na huyo mume wako aache kumfata kaka yangu hapo nyuma kila wakati kama mkia wake. Umesikia we mwanamke? Halafu mimi nashangaa kama umekuja hapa na mume wako, unakuja kufanya kazi katika jumba letu kwa sababu gani? Ni kitu gani ambacho unataka kukifanya katika hii nyumba? Sikiliza nikwambie wewe, kama kuna kitu unafikiri kwamba unaweza ukapata hapa, nikwambie tu, huwezi kupata chochote hapa. Nisikilize bwana, huwezi kupata chochote hapa. Nitalisimamia hili jumba. Naona sasa mnajipitisha na kujipenyeza kila mahali, na siwezi kuacha hili likatokea mkamchezea na kumlaghai kaka yangu.
Ama kweli usifikiri kwamba mtu mwenye mvi ama mtu mzima aliyekuzidi umri wote watakuwa na akili. Huyu mwingine hata akili hana. Hivi mimi unafikiri ndo ambaye unanitishia? Mimi nimekuja kumsaidia Bwana Nantes kama nilivyomwahidi, na wewe huwezi kunikatisha ama kuweza kunikataza katika kitu chochote. Nitamwambia Bwana Nantes mwenyewe iwapo nitachoka, lakini sio wewe uweze kuniambia hilo. Umesikia? Na nilishakwambia, hebu achana na mimi wewe mwanamke kikongwe, nenda na shughuli zako, achana na Andora, nitakuzalilisha tu, halafu na hautopenda. Na nikwambie tu, siogopi mtu wala siogopi kitu chochote, na ninapoamua kufanya jambo langu ni lazima liwe. Na kama unaona wivu, basi nenda kakumbatia umeme ukumalize, labda hautoona tena haya yanayotokea.
Hivi we kigego, kwenu kuna watu wazima kweli? Yaani mimi ndo wakuniambia hayo maneno? Unaniambia mimi maneno ndani ya nyumba ya kaka yangu? Umekaa na kuanza kunitukana, binti mdogo kama wewe eh? Na wewe unabebwa kama mzigo. Twende tukaketi sehemu fulani, unakwenda. Ungekuwa na pesa, si ungepatafuta mahali pa kupanga uweze kukaa? Ina maana hauna pesa, ndiyo maana umekuja na kuomba. Nikwambie tena, sitolifumbia macho hili mkiendelea kuchezea pesa za kaka yangu, na mimi nikae tu hivyo. Nakwambia tena, Kaili, nitahakikisha kwamba haya yote hayawezi kutokea, kwa sababu Bwana Nantes amekuwa ni mpole. Mnachezea ukarimu wake na upole, mnautumia vile ambavyo mnavyotaka nyinyi. Manake mume wako amemganda Bwana Nantes kaka yangu, na wewe umeiganda nyumba yake. Sasa niseme nini hapo?
Naona unateseka sana, naona unateseka sana Bibi Kaili. Una jina zuri lakini roho mbaya. Mbona kuondoka hapa ni bado sana? Nikuhakikishie tena hilo. Bwana Nantes ana moyo mzuri, lakini dada yake akiwa na moyo mbaya. Lakini sishangai, ndivyo dunia ilivyo, ina watu wabaya na wazuri. Sikiliza nikwambie, siko hapa kwa ajili ya kaka yako kumchukua ama kuiba pesa yake. Nahudumia hapa kwa utu na uzuri wa moyo wa kaka yako, narudisha fadhila zangu. Na kama hiyo itakuwa inakuuma sana, tayari nimeshakupa njia ya kuweza kujimaliza, kwa sababu utakuwa unakasirika kila wakati pindi utakapokuwa unaniona. Na mimi sio wa kuondoka hapa leo wala kesho. Yaani hapa tupo sana. Nadhani mauzi tumeanza kuyazoea. Labda nikwambie hivyo tu, utanielewa.
Wilfred, unafanya nini huku chumbani? Chumbani kwa shemeji yako unafanya nini na shemeji yako? Unajua yani mnanishangaza sana. Nimegonga wakati wote nikiwa huko nje, lakini hakuna mtu ambaye amekuja kuniangalia na kusema ni nani huyu anagonga. Yaani mke wako nagonga muda wote huo, hata kunisikia hujanisikia. Macho yangu jamani, najionea nini hiki? Aisha mdogo wangu, usiniambie kwamba umejivika vazi la usaliti. Aisha, nimekulea mwenyewe na bado unatembea na mume wangu, tena ndani ya chumba ambacho nimekukaribisha. Aisha, niambie ni uongo, kwa sababu mimi dada yako
Siwezi kubeba maumivu nitakayokuwa nimeyapata leo hii. Wilfred mume wangu, hata wewe. Pana dada, shemeji alikuja, aliingia tu chumbani kwangu, aligonga naye sikusikia, na yeye ndipo ameingia sasa hivi. Dada, unawezaje kufikiria kitu hicho? Jamani dada yangu, mimi siwezi kufanya huo usaliti hata mara moja. Dada Hilda, umenikosea sana, huwezi kuniambia mambo ya namna hiyo. Shemeji ameingia chumbani akiwa anaangalia kama kuna mtu, na mimi ndipo nilipoamka. Nilishangaa kusikia mlango wangu umefunguliwa. Dada, hicho kitu unachokizungumza kimekuwa ni kitu kibaya sana. Huwezi kunifikiria mimi mdogo wako kwamba naweza kufanya kitu kama hicho. Sisi ni watoto wa baba na mama mmoja. Nawezaje kukufanyia kitu kama hicho dada yangu? Wakati mwingine unapenda kuniumiza moyo dada Hilda. Kweli kabisa hivyo yani. Uongee maneno hayo.
Mke wangu, kama unavyoniona hapa nikiwa nimesimama, nilikuwa najaribu kumwamsha huyu. Nimekuja muda mrefu, hakuna mtu yoyote ambaye amenipatia huduma, na nilikuwa najiuliza amekwenda wapi, na huku nyumbani ina maana mliacha milango wazi, hakuna mtu. Niligonga na kuchungulia. Unajua, wakati mwingine unaweza ukakuta mtu labda anakata roho. Ndipo nilipochungulia nikamwona Hilda amelala chumbani. Nilimwita na kumwamsha. Nilimuuliza mbona ameacha milango wazi wakati hakuna mtu. Najua sikustahili kuwepo chumbani kwa mdogo wako, lakini ningefanya nini mke wangu? Na yeye alikuwa amelala. Je, kama kitu kingekuwa kimempata, ukaja ukasikia mdogo wako amedhurika, kweli ungesikia furaha wakati mimi nilikuwa nyumbani? Hapana mke wangu, usinifikirie hivyo. Siwezi kufanya jambo kama hilo, ni hatari kwa
Shemeji, mi naomba tu mtoke chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu. Nenda kakae kaongee na dada yangu. Nadhani dada yangu ana taswira mbaya sana katika kichwa chake dhidi yangu. Hapana, dada yangu hawezi kunichukulia hivyo mimi. Mimi aniambia kweli maneno hayo? Hapana, sijapendezwa nayo. Nasikia uchungu sana katika moyo wangu. Mdogo wangu, kumbuka sisi ni ndugu, ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Hebu angalia nilipo huku, sio sehemu nzuri. Kidawa mdogo wangu, hebu fanya jambo niweze kutoka. Kidawa, naomba nitumie ile nyumba kuweza kufanya marejesho. Kidawa, unajua huku nitakaa muda mrefu kutokana na kile ninachodaiwa. Kidawa, tafadhali sana, ninakuomba ufanye kitu. Ndio maana nimekuita hapa nikiomba kuzungumza nawe. Kidawa, sijui kama unanielewa ninachokuambia. Nataka nitakulipa, hata kama utahitaji kulipwa, niko tayari nitakulipa. Najua yawezekana nilikuwa nimekukosea, lakini kwa sasa unaweza ukanielewa zaidi. Kidawa mdogo wangu. Hivi Beti dada yangu, sasa hivi ndio umejua kwamba mimi mdogo wako? Umejua kwamba Kidawa mimi mdogo wako sasa hivi, baada ya kupitia katika changamoto. Nilivyokuwa nakwambia kipindi chote hicho, ulikuwa ulioni hilo? Unajua dada Beti, wewe bwana unajizimaga data saa nyingine, wewe mtu mzima tena mkubwa, unatakiwa uelewe hilo. Wewe ulikuwa ni kazi yako wewe ni kutufanya mimi na Tobias tuweze kuwa na upendo, lakini ulitugawanya. Kwa nini ulifanya hivyo? Mimi nadhani huku gerezani bado hakuja kukaa sawa sawa, kunatakiwa kukukae sawa sawa mpaka upate akili. Halafu uliwezaje kwenda kukopa? Hujatushirikisha mimi wala mama. Namna ambavyo hata unamdharau mama. Sijui hata nisemeje. Yaani unajua kuna wakati mwingine yani mimi najishangalia tu. Nashangaa yanayotokea. Kwa sababu haya jamani, mimi sijayazoea yanayotokea namna hii. Ni hatari na aibu. Unatakiwa uelewe hilo. Sio kitu kizuri hata kidogo. Ha? Ka, dada yangu. Naelewa mdogo wangu, ni tamaa kidogo tu ilinipitia. Tafadhali Kidawa, nakuomba nenda kaongee na ndugu wengine waweze kuja kunitoa mahali hapa. Kesi yangu inaweza ikaekewa dhamana, nikaja kuhangaika na kuanza kufanya marejesho taratibu. Kidawa, Wewe ni mdogo wangu. Baba yetu huko alipo hawezi kufurahi kwamba sisi tunapigana. Tobias, mimi nakwambia tena, Tobias sio kaka yangu. Baba hakuwahi kumkubali. Mimi nawezaje kumkubali? Ni kama nitakuwa namsaliti baba yangu marehemu. Haiwezekani mimi kuyafanya hayo. Tafadhali Kidawa, wewe ndo ndugu pekee ambaye ninakujua. Nenda kaongee na mama. Akikubali mje mniwekee dhamana mnitoe. Hayo ya Tobias nitajitahidi kujifunza namna gani ya kumpenda. Lakini kwa sasa ni kunitoa hapa ndani. Tukakutoa? Tukakutoa wapi? Tukakutoa kwa pesa gani? Unataka tukuwekee dhamana ipi? Sikiliza nikwambie Beti, umekuwa mnyonyaji sana katika familia yetu na kila wakati umekuwa ukiangusha familia. Sasa unataka tukutoe mimi na mama ili uje utusaliti tena? Hapana. Dabeti, mimi naona tu uendelee kukaa hapa. Hapa pana kufaa zaidi. Hebu angalia ulivyokuwa mpole. Sijawahi kukuona dadangu ukiwa mpole kama hivi kwa muda mrefu sana. Nadhani bado hujafundishika adabu vizuri. Kama bado hujamkubali Tobias kama kaka yetu, basi hujafundishika adabu. Umemfanya kaka wa watu akanyong'onyea na akawa asiyekuwa na furaha. Hata kama sio kaka yetu unavyodhani wewe, lakini alilelewa katika nyumba yetu. Huoni hilo ni jambo la kipekee? Tumepata kaka wakati tulikuwa hatuna kaka.